Lofty na kupata kwa njia safi kabisa. Niko katika eneo bunge la Bonchari ambapo uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika katika eneo hili. Hii kumbuka kiti hiki kimeachwa wazi na aliyekuwa mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka ambaye alifariki dunia miezi kadhaa iliyopita. Kumbuka IEBC kwa tume ya huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ilipotangaza kwamba kiti hichi kiko wazi kiliwafutia waniaji 13, lakini kwa sasa tunaweza tukasema kwamba farasi ni watatu katika eneo bunge hili. Kunaye Pavel Meke wa chama cha ODM ambaye anawania kiti hicho kupitia tikiti ya chama cha ODM, na vile vile tunaye alikuwa mbunge wa zamani wa eneo hili Sebedeo Bora ambaye anawania kiti hicho kupitia chama cha Jubilee, na vile vile mjane wa mwenda zake pana John Oroo Oyioka ambaye ni Bi Teresa Bitutu na anawania kiti hicho kupitia chama cha UDA ambacho kinaongozwa na naibu rais William Ruto. Kwa hivyo uchaguzi huu umekuwa uchaguzi ambao hauna mushkili wowote tangu tulipofika katika eneo hili ama eneo bunge hili kuanzia saa 12 alfajiri mpaka sasa hivi. Shughuli naona inaendelea kwa njia iliyo safi kabisa na hatujashuhudia purukushani yoyote, ndugu Lofty, kusema kwamba tunaweza tukasema kwamba uchaguzi huu umekumbwa na dosari, japo kulikuwa na maeneo mengine ambao shughuli hii ilikumbwa na kasoro, ambapo kulisemekana kwamba kulikuwa na wengine ambao walikuwa na honga wa kupiga kura ili waweze kuwa honga ili waweze kumpigia fulani kura, lakini shughuli habari hizo hatuna uhakika nazo. Pindi tutakapokuwa na uhakika kwamba tabia hiyo ilifanyika, tutakuwa na budi kuwajulisha watazamaji wetu wa NTV jioni. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunaweza tukasema kwamba tangu nilipofika hapa saa 11 jioni alfajiri mpaka sasa hivi sijashuhudia chochote ambacho kinaweza nikasema kwamba kitaleta shida katika shughuli nzima hii ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge hili la Bonchari. Kumbuka kiti hicho kinawafutia waniaji 13 kama jinsi ambavyo nilikuwa nakwambia, na kumbuka tunaye kijana mdogo sana, kijana umri wa miaka 25 na ambaye pia anasema kwamba anataka kuwa mbunge wa eneo hili. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunatarajia kwamba itakuwa shughuli ambayo inaendelea kwa njia safi kabisa. Kumbuka waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i ametuma maafisa wa polisi ili kuweza kupiga doria kuhakikisha kwamba shughuli hii haina wasiwasi wowote, wapiga kura wajitokeze wapige kura, wachague kiongozi ambaye wanamtaka ili waende nyumbani. Lakini kumbuka alikuwa mbunge wa zamani wa Mugirango Kusini Omingo Magara alikuwa anampigia debe mjane wa mwenda zake Bwana Teresa Bitutu na mbunge wa sasa wa eneo hilo la Mugirango Kusini Silvanus Osoro, na kusema kwamba na kuomba wakazi ama wakazi wa eneo bunge hili kuweza kumpigia kura Teresa Bitutu ili kukamilisha yale maendeleo ambayo mbunge aliondoka marehemu John Oroo Oyioka. Lakini farasi hapa ni watatu, naweza nikasema kwamba wanaendelea kupigana ama kutoana kijasho ili kujua kwamba nani ambaye ataibuka mshindi. Yule ambaye, lakini wakazi wa hapa wanasema kwamba watampigia yeyote yule kulingana na jinsi ambavyo wanaona, lakini yule ambaye atakayetangazwa mshindi watamunga mkono ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya eneo bunge hili yanaendelea, ama ile maendeleo ambayo yalikuwa yameachiwa njiani na maana zake John Oroo Oyioka itakuwa inakamilika. Kusema ukweli, Lofty, niko katika kituo ambacho inasemekana kwamba ndicho kituo kikubwa sana, kuna wapiga kura zaidi ya 5,000, kituo cha Itierio. Niko katika kinapatikana katika mji wa Suneka ambapo wapiga kura ndio wengi, lakini tangu asubuhi nilipofika asilimia ambayo inajitokeza kulingana na jinsi ambavyo tume IEBC ilivyosema kwamba wapiga kura wako katika eneo bunge hili ni zaidi 50,000, lakini ambao wamejitokeza ni asilimia ndogo sana. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ikifika muda wa saa 5, saa 4, saa 7 wapiga kura watajitokeza, watatoka makwao ili kuja kumchagua kiongozi ambaye walikuwa wanamtaka. Kulikuwa na purukushani usiku wa kuamkia leo katika makao ya gavana wa Kisii James Ongwae, ambapo maafisa wa serikali walifika na kuwafurusa wengine na kusema kwamba walikuwa wamefanya mkutano. Kumbuka wizara ya afya imesema kwamba hakuna mikutano ambayo yote itakuwa inafanyika, lakini katika boma hilo ama makao haya ya gavana wa Kisii James Ongwae kulikuwa na shughuli huko. Wakati tuliona mwenyekiti wa chama cha ODM Edwin Sifuna alikuwa pale, tulikuwa na seneta wa Kisii Sam Ongeri na vile vile gavana wa Kisii Bwana James Ongwae. Kwa hivyo ni shughuli ambayo Walifurushwa, lakini sasa kufikia sasa tunasema kwamba hiyo haijafanyika. Kwa hivyo tunatarajia wakati wowote tangia sasa mpaka pale uchaguzi ambao utakuwa unaingia katika hapa, ujumulishaji wa kura utakapokuwa unaendelea, tutakwambia nani ambaye achukua mshindi, nani ambaye ameshindwa. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tutaona kwamba tumeona kwamba haina wasiwasi wowote, haina purukushani, haina tatizo lolote katika eneo hili. Kumbuka vituo hivi vilifunguliwa saa 12 alfajiri na vitafungwa saa 12 jioni, wakati ambapo maafisa wale wa IEBC returning officers watakuwa wanaleta zile kura katika kuhesabu kura zile ambazo tuweze kuwaambia watazamaji wetu wa NTV kwamba shughuli inafanyika. Kwa hivyo na bila ambaye atakuwa mshindi Kaka Lofty, tutakwambia katika muda mchache ambao masaa machache ambao kutoka sasa, kwa maanake ikifika saa 12 kuelekea saa 4 kulingana na returning officer wetu wa IEBC anasema kwamba watatangaza mshindi. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunatarajia kwamba ikikamilika tutawapasha watazamaji wetu wa NTV. Kwa hivyo na toa shukrani zangu na rudisha kwako Kaka Lofty studio zetu za Nairobi.